Utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia. Lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wangekuinua, ndo wanakutesa. Kula kwako ni vigumu, kulala ni tabu, vumilia yatima. Mawazo yako ni mengi, hauna ndugu, hauna tarafiki, hao wanakusumbua yatima, kufanya makosa kwa nguvu, hao sio wema, hawana la jema. Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Yeah. Uyatima baba unaumiza pale watu wakikutenga.
Kaka, nasikia njaa.
Ushauri sasa. Sasa hapo ambapo tumekaa mimi chakula nakitoa wapi? Eh? Mimi mwenyewe hapa nina njaa, sema tu ndio hivyo najikaza kwa sababu mimi ni mwanaume.
Sasa nenda kanitafutie chakula, wewe unajikaza sana mwanaume.
Yaani tangu tulipotoka tunazunguka tunazunguka. Mimi chakula nitakitafutia wapi? Eh? Ona. Ujikaze. Umeona? Jikaze, tunyanyuke tuendelee. Labda huku tunaweza tukapata sehemu ambapo tunaweza tukaomba hata chakula. Maana hapa mimi sioni na ramani ya kula mimi sioni. Sasa na wewe, sasa mimi unaposema unasikia njaa, mimi sina chakula. Eh? Yaani tumezunguka hizi siku zote tunazunguka. Labda Mungu ataweza akatuletea msamaria mwema akatusaidia. Maana mimi hapa mwenyewe sielewi. Ndio. Naam. Habari zenu? Salama. Njema. Naam.
Wewe muda mrefu sana nimekaa pale nawaona tu mnaongea, mnaongea, fanya mikono, natoa mikono. Nini haswa?
Sisi tuna matatizo.
Una matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Sisi ni yatima.
Yatima?
Hatuna pa kuishi wala pa kwenda. Na dada yangu hapa anasema kwamba ana njaa. Mimi mwenyewe nina njaa.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaniambia kwamba hakuna ndugu yoyote ambaye mnaye? Poleni kijana.
Asante.
Kwanza mnaitwaje? Majina yenu lazima niyafahamu.
Mimi naitwa Mudi Kirungu.
Mudi Kirungu.
Ndio. Na dada yangu anaitwa Jeni Kirungu.
Jeni Kirungu, eh?
Ndio.
Asante sana. Sasa
naam.
Nataka niwasaidie.
Utusaidie?
Ndio. Sawa. Ila nyumbani kwangu tunaishi watu wawili. Sawa. Na isitoshe nina chumba hiki kimoja. Sawa. Ambacho anaweza kaishi mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Ndio. Kama mnaona ni vema, twende nyumbani. Na sehemu ya mtu mmoja.
Mbona mmerudi kukaa? Rudi. Na Jeni, mbona mmerudi kukaa? Mimi hapa niko natumia masaa. Kuna kazi ambayo nataka nikafanye huko.
Mzee. Samahani.
Ndio.
Samahani.
Bila samahani.
Tumekubali.
Tumekubali?
Ndio.
Hamna shida.
Nakubali dadangu aishi hapo. Mimi kwa sababu ni mwanaume nitatafuta sehemu nyingine na mimi ya kuishi.
Umekubali?
Ndio, mimi nimekubali.
Hamna tatizo. Tunaweza tukaenda.
Sawa.
Hamna shida.
Ndio.
Wewe unaona dada yako ajalizie?
Hamna.
Sasa mbona unapandisha mikono chini? Mikono juu. Shusha, shusha mikono, shusha mikono.
Mzee, tumekubali.
Tumekubali. Haya. Kwa hiyo ndani hapa tu kidogo hapa. Mikono.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada. Mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama.
Ujiwaambia hapa ndio nyumbani. Sawa? Lakini tunaishi watu wawili humu ndani. Mimi na mtoto wangu wa kiume anaitwa Tari. Sasa kwa muda wote ukija kutaka kuja kuona dada yako, unakuta yuko salama. Sawa? Kwa hiyo muda wote karibu dada yako ukitaka kuja kumuona utamkuta yuko mikononi salama. Tele tena tele sana.
Sawa.
Unaona? Ndio hivyo.
Sawa. Sasa mzee, mimi niseme tu nashukuru sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye una moyo mzuri wa kusaidia watu. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru, mimi na dada yangu hatuna cha kukulipa. Mungu pekee ndo atakulipa.
Ndio. Sasa kijana, ujue mimi kuchukua tu kuwasaidia nyinyi hamjui. Ndio. Wewe mimi nimepitia hapo. Sawa? Ni historia ndefu ambayo siwezi nikakwambia. Sawa? Ndio. Kwa hiyo msione tatizo.
Sawa.
Ndio kwa maana dada yako utamkuta yuko mikono salama.
Sawa, tunakushukuru sana.
Sawa. Tatukuta hapa, hamna tatizo. Acha niingie ndani. Haya, hamna shida. Karibuni tena.
Sasa yaani tumebahatika tumepata malaika wa hela ametuangazia leo, mara tumepata sehemu ya kuishi. Usikie wewe, ukiambiwa kitu usikie, ukielekezwa kitu fine, si unanielewa? Usije ukaleta mambo yako humu ndani tena wakutumia. Mimi hapa nataka nitoke niende, labda barabarani na mimi nitapata mtu mwingine wa kunistiri, si ndio? Wewe ubaki hapa, utaishi na mzee hapa. Nadhani mzee atakujua.
Alafu kaka unaniacha hapa, kwani nitabaki na nani?
Sasa wewe si nimekwambia jamani, wewe utabaki hapa, mimi nataka niende huku barabarani na mimi angalau nipate chochote, afu kitu kingine mimi nitakuwa nakuja kukuona. Yaani hata baadaye mimi nafika huko mbele, baadaye jioni mimi nakuja kukuona, kwa sababu hapa nimeshakuona, siwezi kupotea. Sawa.
Lakini kaka, nilikuwa nishakuzoea kubaki na wewe na mimi.
Sawa, na mimi nitakumisi, lakini ndio hivyo, maisha hayataki hivyo, inabidi mimi niende huko, wewe ubaki hapa. Sawa.
Kwani situbaki wote?
Sasa lakini wewe umesikia kuna nafasi moja lakini. Eh? Sasa wewe sikia, wewe usiumie sana. Ndio, wewe usiumie. Ngoja mimi niende, nitarudi baadaye. Sawa. Mimi nimekwambia wewe baki hapa, mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo mimi niende huko ni haso, hapo mimi naweza nikapata chochote, alafu baadaye mimi nakuja kukuona. Sawa. Eh, basi. Mimi nitakuja baadaye, sawa? Bye. Bye.
Utaisha kaka, utaisha dada, mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu.
Jeni, niletee maji ya kunywa. Shikamoo. Afadhali umekuja.
Unahitaji mzee?
Nakusubiria sana. Jeni. Eh? Njoo. Sasa hapa humu ndani tuna mgeni. Na mgeni unaomuona ndio huyo. Sijui unafurahia.
Ah, baba, kufurahia ni sawa, lakini yeye ametoka wapi?
Huyu hapa unavyomuona yuko kama mimi, isipokuwa tu mimi wewe hukuwahi kujua maisha yangu yako vipi. Sawa. Huyu hapa nimewakuta njiani na kakake. Baada ya kuona mateso ambayo wanayo, nikawasogelea nikawauliza, wananiambia ni yatima. Na mimi nikawa na ile moyo ya kuwasaidia, ila kwa sababu humu ndani kuna sehemu moja nikawa nimemleta huyu hapa, ila kaka yake kawa ameenda sehemu nyingine.
Ah, usijali baba, sababu mwanzo nilikuwa nafikiria labda ni mtoto wa kambo, nilikuwa nafikiria dada yangu wa kambo, ndio maana nilikuwa na wasiwasi, nikasema huu muda wote mpaka akaja kukua namna hii yote, mbona hujawahi kutambulisha kuwa ulizaa nje? Sasa hivi nimeshasikia, nimekuelewa baba. Jeni, karibu. Jisikie huru na pole pia. Jisikie pia.
Sasa kwa hiyo ninachokwambia, huyu hapa muone kama dada yako. Najua nyinyi vijana wa siku hizi Mwana michepuko mingi sana ya hapa na hapa na hapa na pale. Ole wako nisikie maneno mengine tofauti na huyu. Yeye. Huyu hapa. Tumemuona huyu hapa. Huyu ni kama kaka. Umuone kama kaka yako. Sawa?
Nimekuelewa.
Haya. Kile atakachokuambia basi kiwe hicho. Sawa? Sawa. Kama ni kazi za ndani, sawa. Unasikia? Niingie ndani.
Sawa sawa, sijali mzee.
Uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, uyatima, uyatima, utaisha kaka, utaisha dada, mateso unayoyapata yataisha, wewe vumilia, jibu lako lipo kwa Mungu, ipo siku utaheshimika. Matukio nayo ni mengi yanayokuandama, ambao wangekusaidia wakakuinua, ndo wanakutesa. Kula kwako ni vigumu, kulala ni tabu, vumilia yatima, mawazo yako ni mengi, hauna ndugu, hauna tarafiki.